Mambo yake ni bangi na sijui vitu vingine hapo ya fisi. Hiyo ndio manifesto. Lakini hao wengine sijui nani ule mtu ya Wiper, si alikuwa vice president mwaka ngapi? With a very good president. He was the vice president of President Kibaki. A gentleman, self-assured, he's never insecure. That friend of ours did nothing for Central, for Nyanza, for si wacha ni name zile zingine ndio tutamalizia Seikuro. Si ni kweli? Miaka ngapi? Vice President. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuingia ofisi hii miezi michache before William Ruto came here. Yeah. So tutashindana na kazi, sio matusi, sio sijui nini. Oh. Na tuliambia hao watu zamani, tuliwaambia wachaneni na viongozi, wachana na wabunge, wachana na MCAs, wachana na viongozi, hata kama ni wadogo wako, ni viongozi wamechaguliwa. Wacha kuvuruga viongozi. Hata kama kiongozi amekuwa unpopular, wacha raia wa msoto huko mbele, wewe heshimu yule kiongozi. Wakafikiri ni mchezo, walivurugwa, kuvurugwa, kuvurugwa hata yaani mpaka mbunge wa kwako. So mimi nawashukuru sana. Mimi nimetaja mtu? Niongea mambo ya mtu? Si nimesema tufanye maendeleo na kazi iongee. Si mnaona hii kazi yangu nimeanza? Si nimewaambia every year mniulize maswali. Ile mambo ya Kiambu nimetetea na ile mambo nimepelekea rais ndio iharakishwe. So that is what will distinguish us. Na watu waache threats, tuheshimiane. Nilisema ile siku ingine, sisi zote tuheshimiane. Kama wewe unafikiri wewe ni maarufu, ngojea siku hiyo. Sawa sawa? Ndio utajua kuna wanaume hii town. Yeah. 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 Unaongea mapema na mathreats mingi. Eh? Threats, threats upon threats. Ukiona hiyo reli usidharau. Ndio inabeba gari ya moshi. Usidharau wemba.